Yes, hapa ni Syli Classic TV na bado tuko nyumbani kwa msanii Meja Kunta. Utafahamu kile ambacho kinaendelea mtandaoni sasa hivi ni kutokana na post ambayo ameshare GMaker. Ni tunaweza kusema ni manager ama ni mtu ambaye yuko nyuma ya Meja Kunta, anampush, anamsaidia kazi zake na vitu vingine kama hivyo. Tumeshazungumza na baba mzazi, sasa nafikiri tupate time kidogo ya kuzungumza na mama mlezi wa Meja Kunta. Mama, habari yako?
Salama kwema.
Naona tabasamu limerudi.
Kidogo, sio sana.
Sawa, nataka tuanzie kwanza baada ya kusikia zile taarifa, kuziona, ikawaje?
Kwa upande wangu ilinistua. Ilinistua sana kwa sababu ni kitu ambacho sikukitegemea.
Kwa muda ule ulikuwa unafanya kazi gani labda?
Nimetoka hospitali ndo narudi nyumbani, naingia ndani. Nikapokea simu kutoka kwa mpangaji wetu mmoja. Baada ya hapo nikawa naendelea kupokea simu mfululizo ya kupewa taarifa kwamba Meja Kunta amefariki, na mtu ambaye ameposti wa kwanza alikuwa GMaker, wa pili Ima Kapanga. Kwa hiyo kikweli sikuipokea vizuri hiyo hali.
Ulipata taarifa za kwamba Meja Kunta alipata ajali alipokuwa anaelekea kwenye show Segera Tanga?
Nilipata hiyo taarifa tokea juzi.
Baada ya taarifa kuzipata, mkazifuatilia, mkajua Meja Kunta labda alipona, baada ya kupona na vitu vingine viliendelea.
Taarifa tulivyoipata baada ya hapo, kwa mchana wake alipiga simu akaongea na baba yake akasema anaendelea vizuri, lakini baadaye tena zikaja taarifa kwamba Meja amezidiwa, hata hivyo amerudishwa hospitali. Kwa hiyo baada ya hapo hatukuwa na mawasiliano. Tukiwapigia simu hazipatikani, meneja yake lakini alikuwa anasema kwamba yuko salama.
Kitu kingine ambacho mlikifanya labda baada ya kupata hizo taarifa?
Tulikuwa tunajaribu tu kuendelea kutafuta mawasiliano japokuwa hatukuyapata kwa haraka.
GMaker ushawasiliana naye?
Hapana, ila baba yake ndo alikuwa anawasiliana naye.
Baba yake akasemaje?
Alichokuwa anasema kwamba alikuwa anamtumia tu message za kusema kwamba yuko salama, yuko salama.
Na umehakikisha kwamba yuko salama?
Asiwe na wasiwasi.
Naona tabasamu linarudi.
Sijalihakikisha hilo.
Baba mzazi hajakwambia bado?
Hajaniambia chochote bado.
Wewe ni mama wa karibu kabisa, ni mama mlezi na umekuwa na Meja Kunta. Unafikiri labda ni kitu gani ambacho kimepelekea labda GMaker akaamua kuposti ile posti?
Siwezi kujua kwa sababu nini alifikiria, nipo katika sintofahamu mpaka dakika hivi sasa.
Labda wataalamu wa mitandao wanasema inaweza kawa ni kuna jambo alikuwa anataka kufanya, maybe kiki hivi.
Hapo siwezi jua.
Chochote cha mwisho?
Cha mwisho kwamba ni kitu ambacho kimetokea kiukweli, kimetustua na hakijapendeza kwenye familia. Kwa sababu ni kitu cha kifo, ni kitu kigumu sana kwa mtu kukipokea.
Sawa, tunashukuru sana.
Asante.
Anyway, bado tupo na hapa sasa hivi niko na shangazi yake. Huyu ni mtu ambaye amekuwa na Meja Kunta toka yupo mdogo, so nafikiri tupige naye story pia tujue nini ambacho ako nacho kuhusiana na hii kitu ambayo inaendelea mtandaoni. Habari sasa hizi?
Salama.
Mzima.
Mzima. Nimekaa kinyonge kutokana na tatizo tulilolipata na mtihani tuliopata hivi punde.
Hivi wewe kipindi unaipata hii habari ulikuwa unafanya kazi gani kwa wakati huo?
Kipindi hicho mimi nipo najiandaa kulala. Baada ya muda mfupi akarudi mume wangu kutoka kazini. Akaniambia, mke wangu amka, kuna taarifa sio nzuri. Kamuuliza taarifa gani? Kwamba kuna taarifa ya Meja nimeiona katika simu, nasemekana Meja hatunaye duniani. Kusema ukweli nilistuka. Nilistuka, nilipata mfadhaiko mkubwa sababu yule ni mwanangu. Akaniambia basi subiri tufanye uchunguzi, usilie wala nini, tujikaze tufanye uchunguzi ili tujue hizi taarifa za ukweli. Kweli akajitahidi kufanya mawasiliano na kaka yangu ambaye ni baba yake Meja. Akafanya mawasiliano, baadaye kaka yangu mimi ndo akanipigia simu na kuniambia, dada, Meja taarifa ulizosikia ndo ziko hivyo. Pale ndo nikaanza kwa kulia na majirani zangu akaanza kunikimbilia.
Kitu gani ambacho ulikifanya labda baada ya kupata hizo taarifa, kwa majirani labda ndugu wengine kuwapa nao taarifa?
Kwa kipindi hicho kusema ukweli Kwa muda huo kwanza nilishikwa sana na mshtuko, kulia sana, lakini mume wangu alifanya juhudi ya kuwasiliana na ndugu zangu na kutoa hizo taarifa.
Wewe ni mtu ambaye umekuwa na Meja, unavyosema umekuwa na Meja toka akiwa mdogo. Ashakuwa na hizi tabia labda?
Hapana, hatujawahi kusikia hizo tabia.
Ni tabia ambazo zimekuja ukubwani, si ndio? Unapenda sana nyimbo za Meja, labda nyimbo gani ambayo wewe unaisikiliza sana?
Hizo zote nazisikiliza tu.
Zote ni twende tu.
Zote nzuri, zote nzuri.
Sawa, asante sana.
Mimi kama shangazi namwambia mwanangu awe makini katika kazi zake, na wote wanaomsimamia Meja wawe makini katika kumsimamia mwanangu. Na hili binafsi yangu mimi sijalipenda kama shangazi, sababu yule ni mtoto, naona. Kwa hiyo taarifa kama hizi sio nzuri. Kwa hiyo naomba wawe makini katika kumsimamia.